Zangu, kazi yetu iliyotukutanisha hapa leo imegawanyika katika maeneo mawili muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Eneo la kwanza ambalo ni eneo muhimu ni kuipongeza Tume ya Uchaguzi kwa kutoa elimu kwa makundi maalum siku ya jana, ambapo tumeona imewakutanisha viongozi wa dini, wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyo katika mkoa wetu wa Arusha na waandishi wa habari na viongozi wa mila, na kuwaelimisha juu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Jambo hili ni jema sana kwa kuwa kiongozi akielewa basi ni rahisi kuelimisha watu anaoongoza ndani ya maeneo yao. Tunafahamu kuwa kwa mujibu wa ibara ya 74 kifungo namba 6 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, Tume imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja na jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji na wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara. Jukumu hili pia limeelekezwa kwenye kifungo cha 16 mabano 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, ambacho kinaweka sheria kwa tume kuboresha daftari la kudumu la kupiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu unaomalizika na kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Eneo la pili, sisi kama wadau tunaiomba tume iendelee kutoa elimu katika maeneo mengine kwa kadri inavyowezekana, na nimesikia kauli mbiu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kwa mwaka 2024-2025 ni kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Tume ya uchaguzi itafanya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia tarehe 11 hadi 17 Desemba mwaka 2024. Ni wajibu wetu kujitokeza na kutoa ushirikiano, na ni wajibu wetu kama si viongozi wa dini kusema pale panakostahili katika nyumba zetu za ibada, ikiwa wachungaji, ikiwa mashehe. Lakini pia elimu hii ni muhimu sana kwa wewe ambao umeipata na kuweza kuifanyia kazi kwa jamii mbalimbali zinazokuzunguka kwa mustakabali wa taifa letu na Tanzania kwa ujumla. Yaani viongozi wa dini na viongozi wa kimila, vyama vya siasa, ni wajibu wetu kufanya hili. Sio tuiachie tume tu kama tume, lakini ni wajibu wetu kufanya, kwa sababu kama tumepokea elimu lazima tutekeleze mustakabali wa elimu kuifikisha kwa jamii inayotuzunguka. Na tunatoa wito kwa tume kuhakikisha kuwa inafika mpaka vijijini, yani mpaka vijijini, mtaa kwa mtaa, kila Mtanzania anayohitajika kufikiwa na zoezi hili wapatiwe elimu ya kutosha. Kuna watu walemavu, kuna wajawazito, lazima wajengewe mfumo mzuri ambao utasaidia kupata elimu hii na kuweza kuifanyia kazi kwa mustakabali wa taifa letu. Wilaya ya Ngorongoro ni katika wilaya ambazo zilipita katika misukosuko mingi, lakini tuipongeze tume kwa kuona umuhimu wa kuipa kipaumbele wilaya ya Ngorongoro kwa kuongeza vituo vya kupigia kura. Tuna imani ndugu zetu wa Ngorongoro, narudia, tuna imani ndugu zetu wa Ngorongoro, kuongezewa kwa vituo ni jambo muhimu sana ili uandikishaji na wananchi waliopo Ngorongoro kuwasogezea huduma karibu ni kupunguza wao kutembea umbali mrefu. Hivyo zoezi hili litakapotangazwa, kila anayostahili kujiandikisha, kama viongozi wa dini tuna wajibu hapa, tuna wajibu wa kufikisha elimu hii Ngorongoro tena kwa nguvu kubwa sana. Na mimi kama msemaji wa kitengo cha idara ya habari ya taasisi ya Twarika Tanzania nikishirikiana na wachungaji na mashehe wangu, jukumu hili tutalibeba kwa nguvu kubwa sana ili ndugu zetu wa Ngorongoro waweze kufahamu hii ni neema ambayo inawatembelea, na endapo kama wataacha kushiriki kwenye zoezi hili na wakaingia katika mambo ya itikadi za kisiasa, ina maana itawagharimu miaka 5 tena ijayo ambayo itakuwepo si salama kwao kabisa. Kwa hiyo nitaka niwaombe ndugu zangu wa Ngorongoro waweze kuunga mkono Na kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa upendeleo mkubwa sana kwa Ngorongoro, wakazi wa Ngorongoro. Na sisi kama viongozi wa dini tunawaomba wazingatie hilo na wakubali kwamba serikali inawathamini Watanzania wote na inawajali Watanzania wote. Ndio maana inapeleka vipaumbele vya huduma za kila idara, kila kitengo, sehemu husika. Na mimi kama msemaji wa kitengo cha idara ya taasisi ya Twarika Tulkadiria yenye makao yake makuu mkoani Arusha, na toa kauli hii kwamba tutazidi kutoa ushirikiano kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Mungu atakapotujalia uzima na uhai. Tunaahidi kwamba tutazidi kutoa ushirikiano kwa tume yetu ya uchaguzi ambayo tunaamini ni kitengo muhimu ambacho rais amekiamini na kukipa majukumu ya kuweza kufanya jambo la msingi katika taifa letu.
Mchungaji Yohana Parkipuni ni mchungaji wa kanisa la Moravian. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mapenzi mema kwa taifa letu. Lakini zaidi pia niendelee kuwashukuru tume kwa maana ya kujiandikisha, waliopoteza vitambulisho vyao na ambao hawakujiandikisha kwa muhula uliopita watapata nafasi. Niwaombe wito wetu kama viongozi wa dini ni kuomba sana wachungaji, wainjilisti makanisani, mashehe na viongozi wa mila kuendelea kutoa elimu katika maeneo yetu ya ibada na kuwahamasisha watu kujiandikisha, na si tu kujiandikisha, lakini kuwa tayari kupiga kura. Kuchagua watu ambao wanaweza wakasimamia rasilimali zetu vizuri. Sasa kipindi hiki ni kipindi cha maandalizi ya uchaguzi wa mwakani, kuchagua uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Niwaombe tuendelee kuiombea nchi yetu. Ni muhimu sana tuendelee kuiombea nchi yetu katika maeneo yetu ya ibada na kwenye mikusanyiko. Taifa lolote lisiloomba na lisilomcha Mungu haliwezi kusimama. Kwa hiyo misingi yetu katika maeneo yetu ya maeneo mbalimbali ya ibada, iwe misikitini, iwe mahali popote, tuendelee kuiombea nchi yetu na kumwombea Mheshimiwa Rais ili aongoze taifa letu kwa hekima, na wasaidizi wake wote waendelee na wao kumsaidia katika maeneo waliopo. Na niwaombe mwisho, niwaombe Watanzania wote mahali popote tulipo, itakapofika wakati wa kujiandikisha, tujitokeze, tuhimizane, tukajiandikishe, tukaboreshe majina yetu kwenye daftari la wapiga kura, ili itakapofika siku ya kupiga kura na sisi tuwe tayari kuwachagua wale ambao watasimamia, watatuongoza maeneo yoyote ambayo tutawaweka. Na Mungu.